Nafasi ya mtoa huduma za afya kwa mama mjamzito ni ili kuweza kulinda na kuokoa afya ya mama mjamzito. Mtoa huduma za afya anayo nafasi ipi kuhakikisha kwamba wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umepoteza ujauzito wako, kuhakikisha kwamba matukio haya hayakuathiri kisaikolojia baada ya kukumbwa na hali hii? Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.
Watoa huduma wa afya wote tumekuwa trained au tumepewa mafunzo ili kuweza kuokoa maisha. Kwa hiyo mwanamke anapoharibika mimba anakuwa amepitia vitu vingi sana mpaka ile mimba kuharibika. Kwa hiyo tunajitahidi sana kumpokea katika hali ambayo itamfanya ajisikie yuko nyumbani. Aidha awe ametoa mimba kwa kutaka mwenyewe au imetokea bahati mbaya mimba imeharibika kulingana na sababu mbalimbali nilizozisema za kutumia labda madawa bila kupata ushauri au naturally tu ambayo imetoka. Hao wote tunawahudumia kwa kuwapa kipaumbele, kwa sababu tunajua abortion kama abortion au utokaji wa mimba una madhara makubwa. Na ikumbukwe ni moja kati ya vyanzo ambavyo vinasababisha nini? Vifo vya akina mama. Kwa hiyo sisi kama watu wa huduma za afya tunalichukulia kwa namna ya kipekee mwanamke anapokuwa ameharibu mimba, kumwangalia kisaikolojia, sawa, kumwangalia yeye kama mtu mzima, kuanzia akili yake iko salama, ile utokaji wa mimba umemwathiri vipi, kwa sababu kuna wale watu wengine ambao mimba zinatoka mara kwa mara, tunawaita habicho. Aidha anatoa mwenyewe au naturally mimba zinaharibika. Sasa yule kisaikolojia anakuwa kidogo yuko amekuwa ameathirika, tunasema anapata madhara kiakili pia. Kwa hiyo tunawaangalia kwa namna tofauti tofauti ambazo ni huduma zinazostahili, na pia kuwapa ushauri nasaha kwamba imetokea hivi, kitakachofuata ni nini. Unaona? Kwa sisi kama watu wa huduma za afya tunamchukulia yule mwanamke kama tunaita kama comprehensive, yani kama mtu zaidi ya kile kilichomtokea, kwamba tunamwangalia na mbele ataendeleaje na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana kuna kitu tunaita comprehensive post-abortion care. Kwa hiyo tunawaangalia kwa jicho la pili kidogo, sio jambo jepesi. Mwanamke anapobeba mimba ana matarajio ya kupata mtoto. Ghafla ikikatika ile ndoto kidogo inamuathiri hata kiakili. Kwa hiyo tunawachukulia kwa tofauti. Lakini kikubwa tunaangalia zile athari, tunasema complications, ndizo ambazo tunazizuia zisitokee ili kuzuia vile vifo vya kina mama vinavyosababishwa na utokaji wa mimba.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.